Subscribe Zumba TV.
منع من النقم ودفع من السقم بمولد سيد العرب والعجم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mzee wetu, mlezi wetu, sahibul maqam wa hadhara hii Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi, akupe afya na umri mrefu, uzidi kutuongoza katika hadhara kama hizi. Baraka yetu muarrikh wa zama hizi Al-Habib Al-Sharif Muhdhar bin Sayyid Abdurrahman Khitami Jamalil Layl, leo maulidi ya leo yampata baraka kubwa sana kumpata mjukuu Bwana Mtume Muhammad. Ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, mshauri katika kazi yetu ya da'wa Sheikh Muhammad Al-Hatimi, pamoja na mzungumzaji wa kwanza Al-Habib, na wazee wote mliohudhuria, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya na maimamu na maustadhi wa mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo sehemu hii inawaka nuru, inatoa mwangaza kwa sababu ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Furaha ya Bwana Mtume Muhammad, kumshashia Bwana Mtume Muhammad, kumswalia Bwana Mtume Muhammad, hii ndio dini. Msidanganywe ndugu zangu, dini ni haya mambo. Haya ndio mambo ya dini. Dini ya Kiislamu yambebwa na mambo haya. Nani anasema maneno kama hayo? Twende kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, mujalladi wa kwanza ukurasa 211. Mswalieni Mtume Muhammad. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema qiyamul madhati wathanau alayhi wathanai alayhi wat'adhimi lahu sallallahu alayhi wasallam qiyamu dini kulli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema watu kusimamisha vikao vya kumsifu Mtume Muhammad, watu kuweka vikao vya kumtukuza Mtume Muhammad, watu kuweka vikao vya kumswalia Mtume Muhammad, qiyamu dini kulli, huko ndio kusimamisha dini. Hii ndio dini. Na mimi kila siku nawaambia vijana, kuna dini na kuna dini. Hii ndio dini ya wazee wetu kama hawa, tuwaombee dua. Kina Sheikh Mahmud, kina Sheikh Mukhdar Khitami, Sheikh, tuombeni dua sana wazee kama hawa. Lau si wao hii kheri hatungeipata sisi. Tuombeni dua sana. Kwa mambo kama haya msione watu wafanya hivi hivi tu. Hatufanyi mambo kichwa mchunga, tutafanya mambo kwa dalili baba. Fakam min aibin qawlan sahiha, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu Ruh mujalladi wa kwanza kurasa 180. Fakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni vijana wangapi wanatia kasoro, wanatia madoa vitendo sahihi kama mambo haya ya maulidi ya Mtume Muhammad. Kumbe haya mambo ni dini. Ibn Taymiyyah asema wasukutu dhalika sukutu dini kulli, na watu kuwacha mambo haya ndio kuvunja dini huko. Angalia, kila anayepita hapa leo atajua Bwana Mtume Muhammad wasifiwa, atajulikana Bwana Mtume Muhammad leo hapa. Haya ndiyo mambo mazuri kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume yeye alikuwa mwenyewe yuwafurahi akisifiwa, bal wakati mwingine akimwekea Hassan ibn Thabit mimbar kwenye msikiti amsifu tu. Dalili Sahihi Muslim mujalladi wa 16.
ukurasa 45, hadithi nambari 2485. Sharifu wangu, mswalie Mtume, tumswalieni Mtume. Anna Umar bin al-Khattab marra fi al-masjid wa Hassan ibn Thabit yunshidu shi'ra fi al-masjid. Sayyidina Umar anapita katika msikiti wa Mtume Madina. Ndani ya msikiti wa Mtume Madina anamuona Hassan ibn Thabit yuwapiga vitu, anateremsha, anafanya vita wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Anamwambia, wa ajmalu minka lam tarakatu aini wa ahsanu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an an kulli aibi kaannaka kad khuliqta. Sallu ala rasulillah. Maana haya mambo walianza maswahaba kuyafanya, kuweka vikao kumsifu Mtume. Walianza maswahaba msikitini, msikiti wa Mtume Madina, wamekaa maswahaba wanamswalia na kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akafurahi kweli kweli, katoa kishali chake Bwana Mtume Muhammad, akaenda akamtuza Hassan ibn Thabit. Jamaa, kutuza sunna ndugu zangu, Asalatu ya Muhammad. Bwana Mtume anatoa kishali, anamvisha Bwana Hassan ibn Thabit kwa furaha, kwa sababu jambo kama hili ni jambo zuri, ni jambo la kheri. Kwa hiyo mambo kama haya vijana tusiyawache. Anayekwambia usiende maulidini, huyo hakupendelei kheri. Maulidi ni kheri, maulidi yana baraka. Ukija hapa wewe utafaulu, utapata kheri nyingi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hapa anayesifiwa ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda mambo kama haya. Soma sahihi ya al-Imam Tirmidhi mujalladi wa 5 ukurasa ni 126, hadithi nambari 1846. Mswalieni Mtume Muhammad. Asema Sayyidatina Aisha, kipenzi chetu, mama yetu, asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadaa li Hassana mimbaran fil masjid, alikuwa akimwekea Hassan mimbari haswa, akimwekea mwenyewe mimbari, njoo baba, panda, lete vitu Hasani bwana. Mtume yuingia msikitini, amwambia Hasani, panda kwenye mimbari, leta raha. Sayyidina Hassan anamsifu Bwana Mtume Muhammad. Leo tumesikia raha mashallah kama hapa vijana, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Haya ndio mambo ya dini. Ibn Taymiyyah anakuambia mambo haya ndio kusimamisha dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita kwenye njia. Fungua Sunan Ibn Majah mujalladi wa 3 kurasa 278 hadithi nambari 1899. Ili usiwe na shaka, nenda kwenye sahihi ya Ibn ya Albani, manake leo kuna mtihani shekhe wangu Muadhara, leo tuna mtihani kweli kweli. Hadithi Ibn Hajar akisema sahihi haikubaliki mpaka Ibn Albani. Inna lillahi, mtihani huu. Al-Imam Shafi akisema hadithi sahihi, Al-Imam An-Nawawi asema hadithi sahihi, hapana, mpaka Albani. Basi Albani asema ni sahihi pia, hii ichukue. Kwenye kitabu chake kinaitwa Sahihi Ibn Majah, ni mujalladi wa 4 kurasa 247, hadithi nambari 1553. Tumswalieni Mtume Muhammad, asaliwe Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alipita katika baadhi ya njia kama hivi leo tumekaa sisi hapa. Bwana Mtume akapita, alipopita akawapata wamama vijakazi, yadhribna bidufufihinna wayataghannaina. Hey, asalatu Muhammad. Vijakazi wa mama wanapiga matwari madufu na wanapiga vitu, wanapiga kasida ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Twala albadru alaina Min thaniyatil wada. Allah wajaba shu amad ali Allah wajaba shu madalillahi ayuhal muthu fina. Asalie Mtume Muhammad. Bwana Mtume alipopita wale vijakazi wakasema, nahnu jawarun min bani Najjar ya habadha Muhammadan bin Jar. Ewe Bwana Mtume Muhammad, sisi ni vijakazi tumekaa hapa kwa ajili tunakupenda Mtume Muhammad, tunakupenda ya Rasulullah. Ala, Bwana Mtume Muhammad akasema nini? Allahu ya'lamu anni la uhibbukunna, basi Mwenyezi Mungu anashuhudia mimi nawapenda zaidi nyinyi. Mahaba yanakuja wakati watu wamekaa wanamsifu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine wajua siku hizi kuna vijana wafidhuli kweli kweli, wanakwambia lakini si ni wanawake walipiga baba, nyinyi wanaume kuna nini? Tukwambia hujaelewa. Wakati mwingine hufai kutumia hoja, hufai kutumia akili. Siku moja Nakuru pale kwangu ilikuwa ni siku ya maulidi makubwa, maulidi yangu kubwa pale msikitini. Basi akaja jamaa Sharif Muhdhar akaniambia, wewe shehe, kusoma nini bwana? Unapiga ngoma bwana? Haya mambo ni ya wanawake, nyinyi mnapiga vipi? Kamwambia sawa. Kwa bahati nzuri alipokuja amefuatana yeye na dadake na mke wake. Asalamu Mtume Muhammad, rafiki yangu sana eh. Nikamwambia bwana, vipi hali yako basi? Karibu bwana msikitini maulidi. Ah bwana, kuna bwana, hii bid'a. Hii mnapiga ngoma nyinyi bwana. Kaambia bwana, hii si ngoma, hii ni dufu. Kuna tofauti ya twiblu na dufu, ni kitu viwili tofauti. Hapana, hii yote ngozi ya mbuzi bwana, yote haramu. Kamwambia sawa baba. Haya, huyu ni nani? Anambia shekhe, huyu ni, this is my wife. Anaongea Kizungu, unajua watu wa Nakuru kule. This is my wife, huyu ni mke wangu bwana. Namwambia na huyu mwingine nani? Anasema huyu ni dadangu huyu, this is my sister. Naambia ala, mashallah. Oh, kamwambia ndugu yangu, ulipooa wewe ulifanya harusi gharama ngapi? Anasema do Sheikh Kusoma nilitumia karibu dola 2000 bwana. Ah, dola 2000 zote kwa ajili ya bwana, gharama kweli kweli. Nikamwambia sasa kwa nini utumie gharama zote? Si ungemuoa sister yako tu, usiote ni ngozi. Asaliwe Mtume Muhammad. Asaliwe Mtume. Jamaa kidogo akakaa vizuri eh. Sema do, mbona nimepatwa hapa? Naambia uso ananiambia hii ngozi na hii ngozi. Basi ndio wote dadako. Yaani utoe mahari yote, utoe pesa yote, hela yote, si ukajenga nyumba. Nikamwambia jamaa akakaa vizuri, akamwambia shekhe hatari bwana. Nikamwambia sasa uelewe, ngozi hii halali, ngozi hii haramu. Wife halali, lakini sister yako haramu. Asaliwe Mtume Muhammad. Kwa hivyo dufu ni halali. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Leo ndugu zangu, hii ni furaha tunayo hapa, tunamfurahikia Bwana Mtume Muhammad, na furaha kubwa leo tunaye sharifu, tunaye mzee wetu Sheikh Muhdhar Said Muhdhar. Huyu mimi namuita muarrikh wa zama hizi, kwa tarehe ni hatari na mtamsikia. Tumesimama sisi vijana wake wanafunzi kumsafisha barabara, na leo mashallah dua zetu zitakuwa kabuli inshallah. Tunaye mjukuu hapa, basi dua zitakuwa kabuli, kwa sababu Imam Shafi mwenyewe dua yake alikuwa hatii mpaka taji masharifu kwanza. Ushahidi diwani ya Imam Shafi ukurasa 78. Sole Mtume Muhammad. Al-Imam Shafi alikuwa dua yake yote, bali akipanda jabali lolote mpaka seme alu nabi dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim ughta ghada biyadi al-yamini sahifati. Al-Imam Shafi hapiti njia yote, haombi dua mpaka kwanza watangulize hawa ndugu zangu. Leo tumempata Sharif Mubarak, shekha wangu Bwana Seif, wallahi mna bahati kubwa leo. Semeni alhamdulillah. Hii ni kazi yote ya Sheikh Mahmud, Mungu atuwekee kutuletea habibi kama huyu, ndugu zangu Waislamu. Na Ibn Taymiyyah naye pia hakutuacha, asema tukiomba pia tupitie kwa masharifu. Asema nini? Li alil Baiti izu la yazu. Asalatu ya Muhammad. Jamani, nitafanya vita hapa leo na siwezi kufanya vita niko na watu wakubwa. Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe kheri. Kila aliyekuja hapa Mwenyezi Mungu ampe kheri. Ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume tuingize peponi, kwa baraka ya Mtume tusamehe madhambi, kwa baraka ya Mtume wazee wetu wape afya na umri kama huu, kwa baraka ya Mtume vijana wetu ambao hawajaoa wapatie wake wa kheri, na wasichana ambao hawajaolewa, ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume wapatie waume wazuri, waume wa kheri, na utufufue sote na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiddan ladaika hafidhaka Allah wa raaka. Alikuwa Sheikh Muhammad bin Kusoma.